Unaogopa?
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Unaogopa? Usiogope. Wewe ni mwanaume shupavu sana, tena jasiri.
Oya, ngoja kwanza. Unajua kama kuna kitu si understand, yani nilikuwa na move nikasikia kama upepo kabaridi kama kuja. Sasa unapoanza kunielezea kama unanijua unanitisha. Wewe piskali mpoa kwanza. Nieleze taratibu, unanijuaje?
Unaitwa Mandingo, right? Sijakosea. Sikiza nikwambie, mimi nakutambua wewe vizuri sana. Wewe ni jirani yangu, tunakaa mtaa mmoja. Kwa nakujua vyema sana. Ila kuna kitu nahitaji unisaidie. Na ninajua fika shida yako wewe ni nini. Unamtafuta baba yako na umesumbuka kwa muda mrefu sana. Umeshangaika sana. Sasa basi, mimi niko tayari kukusaidia endapo tu utakapotekeleza shida yangu mimi, kama ukiwa tayari.
Hapo hapo namtafuta Dinglai kweli, na shida muhimu kweli kwenye maisha. Sawa, sasa mbona kama unasoma hisia zangu, unaweza kunisaidia au sio? Au
Najua utanitafuta. Ni nyumba ya tatu kutoka hapa kwenu ndipo ninapoishi mimi.
Makubwa. Nakuona vipi tena wewe na vyombo?
Poa, niambie mdogo wangu mie.
Sasa dada, tangu lini wewe uoshe vyombo? Si kazi ya mama hiyo.
Kazi ya mama mwenzako sasa hivi nimebadilika. Hivi unajua nimebadilika. Sitaki kumkosea kaka, kumkosea mama, kumkosea baba, jirani, ndugu wala rafiki. Nimebadilika sasa hivi nafanya kazi zote mdogo wangu.
Wanchekesha, umebadilika kweli ama unaniektia hapo?
Ninavyokuambia nimebadilika, nimebadilika kweli mdogo wangu. Sitaki hata masiara. Si unajua hivi vingine unaweza ukaendeleza mambo ya utani utani, afu ukashangaa umepata laana ya wazazi. Kwa hiyo nimeona bora nituuze komwe langu chini. Niache mapepe. Nimsikize mama, baba na ndugu zangu wanavyosema na majirani pia.
Nakuona kweli umebadilika, maana hizo laana mngezipata na mngekuwa chizi nyie. Sema dadangu, ni bora umebadilika. Maana si unajua tena sasa hivi dunia sasa hivi laana nje nje.
Hivi ni kwamba chakula pia kipo tayari ndani. Leo utakula chakula cha Dadori.
Dada, leo wewe umepika au umesaidiwa?
Nimesaidiwa, nimeokoka. Nenda ukishika hicho kibegi chako. Mimi nakuja sasa hivi humo tunakula wote chakula. Nadhani umechoka.
Haya dada bwana, yaani kwanza hata sijisikii vizuri.
Uko sawa?
Sipo sawa kabisa, yaani masomo yamenichosha.
Pole, acha kudeka na wewe umeanza.
Haya bwana, bye. Kweli Mungu anabadilisha na shetani kaokoka mwaka huu.
Haya.
Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa.
mbona sielewi, kichwa kinauma, navuja jasho, mwili hauna amani, nimetishwa. Oya, mimi Mandingo wa kuzungumza na mwanamke staili ile, mwanamke kama ananitisha amani. Ngoja kwanza, yawezekana ana kitu.
Kitu cha kunisaidia mimi kumpata babangu, lakini mbona ni kama jini, pepo, sijui mshirikina yule. Ngoja nitamtafuta, nitamsikiliza anavyosema ili nielewe. Ngoja ngoja, anasema inaumiza matumbo, lakini lazima nimfate nielewe. Ah, si dunia ina watu ajabu. Ngoja nikapumzike ndani kwanza, maana yake la ile ilikuwa balaa, chup chup katoka roho mwanangu. Kwanza nirudishe heshima kwako. Unajua nimekaa siku mbili tatu nikawaza bila kwenda kwa yule madam siwezi kusaidika. Sasa nikaona kuogopa kutokana na tulivyoachana pale, tulionana siku ile, yani ukapotea. Sasa inatisha, inaogopesha, lakini mimi jasiri ndo akasema kwa sababu na shida kumpata baba lazima nije. Sasa nifika hapa, umenipa kiti nini, narudisha shukrani kwako. Sasa nahitaji nijue mambo mawili matatu. La kwanza, utanisaidiaje nimpate huyo baba yangu? Maanake nina kipengele cha kuoa, alafu sasa bi mkubwa ametia kidingi kwamba huwezi kuoa mpaka umpate babako atoe ruhusa, sijui go ahead wenyewe wanasema, ili niweze kuoa.
Nilijua utanitafuta, na hata ujaji wako pia nilikuwa nishautambua. Sasa basi, mimi nina shida moja tu ambayo nahitaji wewe unisaidie. Tena naomba hiyo kazi uifanye kwa umakini sana. Na hiyo kazi malipo yake nitakuonyesha wapi babako alipo.
Ah, naelewa. Ni kazi ipi?
Sio kazi kubwa sana na sio ndogo sana, ila na imani wewe unaiweza kwa sababu una kipaji hicho, na mimi nishajua kabisa wewe una kipaji hicho. Mimi nina watoto wawili, ambaye mmoja ni mwizi na mwingine ni mbea.
Hey! Yaani familia moja kuna watu wawili wana tabia mbaya, mwingine mwizi, mwingine mbea. Ila naongezea kimoja hapo, maana unataja wawili, wewe na wewe kwenye hizo tabia za familia upo. Yaani familia moja na watu watatu, mwingine mwizi, mbea na mchawi, sijui jini au pepo. Lakini si nzuri, yani sijajua wewe sasa ni nani engo hiyo, mchawi, jini au nini? Ngoja tuachane na hiyo madam, sija kanikuta ya kujikuta. Yaani sasa nijue kazi ambayo unataka kunipa ni ipi baada ya kuwajua watoto wako.
Huyu mbea kashaharibu hapa kijijini kote kwa sifa yake mbaya sana, na huyo mwizi nusu ya kufa. Kwa unachokihitaji kutoka kwako ni kwamba uwaweke kwenye mstari ulionyooka.
Madamu hapo umefika mahali yake. Sikiliza, pale nyumbani na masisteri wangu walikuwa wao ni watu wa tap tap screen, send gift, send gift. Nikawanyosha wakakaa kwenye reli. Sasa hivi napikiwa, nafuliwa, adabu zote ziko nyumbani. Kwa hiyo kuhusu hawa watoto wako wawili au mtu benta wanyosha kinangambanga ndani ya reli, watakaa ndani ya wiki moja. Sinipewa ruhusa na mzazi, piga karubi kunyosha mateke nini, nitawaonyesha. Afu hiyo ndio talent yangu tangu nazaliwa, ni kuelekeza vitu ambavyo watu wanaona sahihi wakati sio sahihi. Mimi ndio type yangu kuwanyosha.
Wala usijali hilo, mimi nilitambua kwamba wewe hicho kipaji unacho, ndio maana nimekutafuta wewe.
Ah, utanisaidia sasa. Unanisaidiaje niweze kujua sasa kwamba Dingirai ni huyu hapa?
Na kuhusu babako, kuna mtu unatakiwa uonane naye ndio akuonyeshe babako alipo, na mtu mwenyewe ni huyo.
Hey, madam, mbona kama huyu mtu.
Tunamjua, yani kuna siku nishamuona live hivi nikastuka nikasema hii huyu Mtanzania mkongwe, yani kamtu kalikuwa kafupi kama ndoo. Sasa kalinitokea kalikuwa kanataka kuniuliza kitu afu mwenyewe nikakakwepa. Kumbe ni mtu akaribu ambaye anaweza akasaidia kujua babangu yuko wapi. Aya, mistake hasira za haraka mbaya eh. Hii sasa unanisaidiaje ili tuweze kusolve hili jambo mwanadamu?
Huyu ndo mtu anaweza kukusaidia kumpata baba yako, na ni mtu wa karibu sana na baba yako. Kwa hiyo mimi nishakupa njia ya kuweza kumpata baba yako. Ninachokihitaji kutoka kwako ni wewe utimize ahadi tuliyokubaliana.
Sasa huyo mtu mimi nitampataje?
Wala usijali, ondoa hofu kwenye hilo. Mimi nitafanya dawa zangu, nitafanya kila ninachokiweza na kile nilichobarikiwa. Basi huyu mtu utamwona mwenyewe atakuja nyumbani kwenu.
Hii aisee, yani kumbe utamfanyia madawa nini? Yani ablakadabla yeye mwenyewe atakuja nyumbani. Saluti madamu. Sawa. I see, nikisikia mtu karogwa mimi sasa hivi nitakuwa naamini, sababu hiyo action ya yeye kuja nyumbani moja kwa moja nilikuwa naona ngumu, nikajua utanielekeza tu, afu mimi nitaanza mmoja mmoja nini kwenda sehemu nini kumtafuta. Haipingi. Sawa. Na mimi naahidi kitu kimoja, nitaifanya kazi yako hata ndani ya wiki nitatandika mawashi nini, madogo ataelewa, atakaa kwenye msingi na wewe tupandumba mama mzee aje home, nataka nimuone ili ani bless niweze kuchukua ua langu, nataka kuishi na mke. Niende au usije kaenda ukasema ameniuzi huyu ukampa kitu
Amna, wala hata usijali.
fresh.
Ila usimwambie mtu kwa kile ulichokiona.
Awe mdomo koma.
Oa.
Wewe umenileta hapa afu unajitokonoa mara hivi mara hivyo, manyolinyoli nini makudikwidi gani? Ongea.
Sikia brother. Unanifahamu mimi kwanza?
Sikujui.
Mimi naitwa Kilikuu. Mwana mpajue, mwana msipajue. Alafu sio mtaa wote mimi wananijua vizuri.
Wewe wanawake unaitwa Kilikuu controller wa huu mtaa wote, manake taarifa zote za huu mtaa watu tunazipata kwako, au si?
Hilo ndo jambo.
Endelea.
Alafu nataka nikwambie kitu kimoja tu. Sijui unakumbuka yule demu wako aliyokufa aligongwa na trekta.
Aya, shemeji yako yule aliyekufa kwa ajali ya trekta yule, usinikumbushe. Kumbe unamjua hadi yule.
Mimi sasa nazijua siri zako zote. Na pia mimi matukio yako yote nayajua. Hadi njia unazopita mimi nazijua. Wewe si una demu fulani anaitwa Judy. Una date naye?
Kaendelea.
Ah, ungesema sasa. Yaani usione mimi hivi na ufupi wangu, labda na kimo changu hiki. Au usione hivi na pua zangu, macho yangu yalivyo. Kwa nikwambie kitu kimoja tu. Kwanza kuna mtoni kwanza hapo. Kama mimi sitoage data bila mafanikio.
Wewe vipi dogo? Naona kama kuna engo unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, kuba babako. Ukija kuingia nitakumalizana na wewe, ni bora utoke. Ukiingia kwenye engo ya hela mchizi sinaga sibile mandingo, nitakufanya kitu kibaya. Eti habari uko unasemaje?
Wasikia sana mwanangu. Uje mimi brand. Mimi ukinikuda hivyo afu watu wakinipita wananiona hivyo. Kwa utakuwa umenishusha thamani.
Wewe ni staki taichosi.
Mimi star. Tena nini kwa sababu ya heshima yako tu. Kwa sababu
Heshima yangu.
ngoja nikupe kodi. Sikia sasa. Sina yule demu wako yule anaitwa Judy yule.
Wewe kweli mpelelezi wa kitaa. Nimeacha demu wa kwanza aliyekufa, unaleta habari za demu mwingine mpya aliye naye anaitwa Juli. Unapata wapi hizi habari?
Huyo demu wako yule jau. Demu wako anatembea na jamaa fulani hivi mchunga ng'ombe anaitwa James. Maanake Judy anafumuliwa kizazi na James, anafumua kizazi.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa.